Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Unampenda mwanamuziki gani? Diamond Platnumz, Zuchu, Alikiba?
Jamani, mimi sina timu kusema ukweli, sababu nawapenda wote. Sinaga timu sijui nini nini, sina.
Hauna timu Alikiba, timu Mondi?
Sina mimi niko busy na kutafuta. Mimi niko busy na kutafuta.
Hauna utimu kabisa.
Sina utimu kabisa, sina. Yaani mimi ni mtu wa ajabu sijui. Labda mimi ni mtu wa utimu, yaani ni wa ajabu ajabu.
Wapo wadada wengi wanapenda sana wanamuziki. Unakuta mwanadada huyu anapenda Alikiba, mwanadada huyu anampenda Diamond, we haupo kabisa.
Alikiba akitoa ngoma yake nzuri naipenda. Diamond akitoa naipenda. Kwa hiyo sina utimu mimi.
Uko kote kote.
Nipo kote kote.
Hautaki kukosolewa.
Sikosolewe vipi?
Sawa sawa.
Unakosolewa tu mtu ukikosea.
Zungumza na mwanadada hapa naye kapendeza kweli kweli. Mambo?
Poa, nzuri.
Shwari? Naona kipini hapo. Ni kipini hicho au?
Yeah. Yeah.
Kuweka hicho shilingi ngapi?
Swala nyingi. Si zinauzwa tu Kariakoo.
Dola 100 au dola 200?
Ah, kawaida. Kawaida tu.
Okay. Ulikuwa unatamani kuweka hicho kipini ama tu ni watu walikushawishi?
Mamangu aliweka, kwa hiyo nikapenda.
Bwana. Kwa hiyo labda kitu gani ambacho kinakufurahisha baada ya kuona umeweka hicho chuma kwenye pua?
Si nimeiga, unamwiga mama, nianze kuiga mama kweli?
Sawa sawa. Unazungumziaje siku yenu hii muhimu kabisa ya Superwoman?
Naizungumzia kama siku ambayo ni kwamba siku yani inayowezesha wanawake, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wengi, lakini vile vile sisi tumetoka kwenye kampuni tofauti tofauti. Sisi ni kampuni ya Bright Future. Kwa hiyo ni kwamba imetupa fursa hata sisi kampuni yetu pia kuonekana hapa, kwa sababu tunakutana na watu wengi, alafu pili hii ni kama fursa kwa watu wengine, na ndio maana ikawa for free, ni bure kwa watu wote. Yeah. Kwa hiyo ni siku nzuri kwa sababu inakutanisha watu wengi zaidi ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali, ambao unaweza usikutane naye lakini kwa hapa unakutana naye. Yeah.
Kwa hiyo jambo gani ambalo unatarajia kujifunza hapa leo?
Najifunza mengi kwa sababu tumekutana wengi. Kwa hiyo unaweza ukakutana na cha huyu anazungumzia kitu fulani akakufundisha, ukakutana na mwingine anazungumzia jambo fulani akakufundisha hilo. Kwa hiyo najifunza mengi kupitia wao. Yeah.
Sawa, unapokuwa unaona siku kama hii na wengine wamefanyiwa mambo mabaya sana, labda kwa upande wako ulishawahi kufanyiwa jambo lolote baya kwenye maisha yako na mpaka upo hapa siku ya leo unajuta kabisa kwamba da, ile siku ile kama niliumia sana?
Hapana, halijawahi kunikuta baya, lakini likimkuta mtu baya huwa naumia. Kwa hiyo ni kwamba sitoweza kuona nikazuia hisia ni kulikuta mtu anafanywa jambo baya.
Mambo ya ukatili.
Yeah.
Wanawake mnataka 50 kwa 50.
Ndio.
Yaani 50-50.
Ina haki, na ndio maana leo tuko hapa, afu wanawake ni wengi.
50 kwa 50.
Ndio.
Aise, kwa nini mmeamua hivyo?
Tunaamua kwa sababu hata hivyo waliokuwepo hapa tu madarakani tunamwongelea nani? Ni mwanamke. Yeah.
Bwana, unatamani kuona viongozi huko ndani wanazungumza jambo gani kuhusu wanawake?
Kuhusu wanawake kujiwezesha, kujiinua, wasikae tu kutegemea labda mtu fulani aweze kumwezesha. Kwa hiyo ni kwamba wanawake wengi waanze kujiinua wao wenyewe kabla hawajainuliwa. Kwa hiyo wafunguke kimawazo, kiakili. Kwa hiyo wazungumzie kuhusu mtu kujiwekeza yeye mwenyewe bila kuwezeshwa na mtu mwingine. Yeah. Hilo
Wewe uliwezeshwa ama ulijiwezesha?
nimejiwezesha kila kitu, nimejiwezesha, yeah.
Ulijiwezesha. Bwana wewe. Ulijiwezesha mwenyewe?
Peke yangu yani.
Ulipata wapi pesa ambayo ilikuwezesha?
Nipende tu kuishukuru ni kwamba kampuni yangu inanisaidia mimi kujiwezesha mimi kama mimi bila kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo ni jambo jema kuona kampuni ambayo inakuwezesha wewe kujisimamia na kujiwezesha kwa kila jambo. Kwa hiyo hata wanawake wengine nao wakinyanyuka na wakasimama, naamini watakuwa kama mimi.
Okay. Vipi huko uliko kwa mshahara vipi? Kanono ama?
Kanono ndio.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Jina nani?
Christina.
Christina.
Yes.
Basi wenzako wameshakuona sasa hivi.
Asante.
Salimie ubavu wako bwana. Au bado natafuta?
Ah, yupo, yupo.
Haya.
Asante.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo ni siku muhimu kabisa ya wanawake ambayo wao wanaita ni siku ya Superwoman ambayo inafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona wanawake ni wengi sana ambao tayari kabisa Wanaingia hapa Mlimani City kwa ajili ya kusherehekea siku yao muhimu kabisa hapa Mlimani City. Wapo watu mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili. Kuna wamama, kuna wadada ambao wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya kuangalia kitu ambacho kinaendelea huko ndani. Lakini hapo kiangalia na hapa ni sehemu ya kuingilia, hapa ni sehemu ya kuingilia ambayo wasanii mbalimbali wanapita katika mlango huu, lakini pia watu maarufu, viongozi mbalimbali nao wanapita katika mlango huu. Na hapa unavyoona watu wamejipanga kweli kweli, wanamsubiria mwanamuziki Diamond Platnumz kwa ajili ya kuingia katika eneo hili na kuangalia kitu ambacho kinaendelea huko ndani. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Watu wana hamu sana ya kumpokea mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia watu wana hamu sana ya kumpokea mwanamuziki anaitwa Zuchu, lakini pia watu wana hamu sana ya kumpokea mwanamama anaitwa Khadija Kopa, naye atafika katika eneo hili la Mlimani City jijini Dar es Salaam. Shamla shamla zinaendelea huko ndani. Kama mnavyosikia kwa mbali kuna sauti za viongozi wanaongea huko ndani. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea katika eneo hili. Dada, mambo vipi? Dada, habari za leo? Naona kama wadada kama hawataki kuongea hivi, lakini tutahakikisha kwamba kila kitu, usikate vichwa babu. Tunahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa kabisa. Kama mnavyoona kuna wadada wanajipiga picha hapo, kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli. Dada yangu, habari za leo?
Salama.
Shwari. Naona kama mnanikimbia hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Niambie, unaona mambo gani hapa Mlimani City?
Mambo ni mazuri sana, panapendeza sana.
Panapendeza sana. Mbona kama mmepoa hivi na leo ni siku yenu kabisa, siku ya wanawake duniani, na wewe umepoa kweli kweli na ukiwa katika eneo hili la Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam.
Hamna, hatujapoa, ni kawaida. Mambo ni mazuri sana, panapendeza.
Sasa unatamani kumuona mwanamuziki gani hapa leo?
Wote kama Zuchu napenda nimuone hapa leo.
Hujawahi kumuona Zuchu eh?
Nishawahi kumuona ila na ndo msanii ambaye nampenda. Ndiyo.
Unatamani sana leo hii Zuchu aingie hapa umuone kabisa mpaka umguse na mkono, au sio?
Kabisa.
Unatokea wapi?
Natokea Kinondoni.
Kinondoni. Dada wa Kinondoni. Wadada wa Kinondoni mpo wengi hapa leo?
Tupo tumefuata fursa maana ziko kibao kibao.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa unazungumziaje siku hii muhimu kabisa wanawake?
Wanawake wamejitokeza watu wengi, fursa ziko nyingi, ni kupambana tu na ushirikiano ndio unahitajika kabisa.
Sawa sawa. Unatamani kuona viongozi leo wanaongea jambo gani huko ndani na jambo hilo liweze kuwasaidia wanawake lakini pia na wadada?
Ni fursa tu kwa wajasiriamali wadogo.
Wewe unajishughulisha na nini?
Ni mjasiriamali mdogo mdogo, nauza mayai jumla na rejareja na wakala wa mitandao ya simu.
Umeolewa au bado?
Tayari.
Tayari. Mbona pete sioni?
Tayari.
Umeolewa bila pete?
Ipo kwenye process.
Haya bwana, sawa. Bwana, huyo ni mwanadada ambaye kafika katika eneo hili la Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wako wa mama, wako wa dada mbalimbali wameshafika katika eneo hili kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako katika eneo hili. Watu ni wengi sana ambao wako katika eneo hili. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa kabisa. Bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Naona unajipepea.
Joto kidogo.
Joto. Hebu tuelezee kidogo, unaonaje siku hii muhimu kabisa ya wanawake?
Samahani, naomba nipokee.
Naona kama dada yuko busy kidogo. Tuzungumze na bwana. Mambo vipi dada?
Salama.
Wema?
Kwema.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Siku yenu leo.
Tunashukuru.
Unaizungumzaje siku yenu hii?
Nashukuru Mungu maana wanawake wamefika ipasavyo. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mmejitokeza wengi sana.
Siku yetu akina mama ndio maana tumejitokeza.
Sawa sawa. Mbona siona wanaume humo au mmewatenga?
Alafu mimi mwenyewe nimeshangaa sana maana nilitegemea wanaume na wenyewe wawepo waje watushike kidogo mkono. Inaonekana wanaume wanatutenga tenga, lakini Lakini mambo yataenda kama ilivyo.
Acheni ubaguzi bwana.
Nyie wenyewe ndio mmetubagua. Mimi mwenyewe nimeshangaa mbona wanaume jamani hawajataka kutupa support, hawa wafurahishwi na hiki kitu cha umoja wa wanawake.
Nataka 50 kwa 50.
Ndio hiyo 50-50.
Ah, wewe mimi sikubali kabisa.
Sasa usikubali nini? Itabidi ukubali. Si unaona sisi tumejitokeza tuko wengi? Ndio hivyo.
Siku kama hii ya wanawake, kwa upande wako we kitu gani ambacho unajifunza?
Najifunza vitu vingi maana unapofika sehemu kama hizi unakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo mnabadilishana hata mawazo. Kuna vitu vingine unakuwa huvijui lakini unapokutana na watu hivyo.
Nasema kwamba kuna vitu ambavyo wanawake ama wadada mbalimbali huwa wanafanyiwa, yani kama ukatili hivi. Labda kwa upande wako, jambo gani la ukatili ambalo ulishawahi kufanyiwa na mpaka leo hii unajuta na uko hapa Mlimani City kwenye hii siku muhimu kabisa ya Superwoman?
Kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo ya ukatili, sijawahi.
Hata kupigwa tu na kitu kizito kichwani?
Kitu kizito ni vya kawaida tu, changamoto za kawaida kawaida ambazo kiasi kwamba kila mtu anapitia. Sio kusema eti kuna changamoto ambazo yani zinakufanya yani mpaka sasa hivi mimi nijutie. Sijawahi. Ningekuwa nimewahi ningekwambia, lakini sijawahi.
Wapo wasanii mbalimbali, muda sio mrefu wataingia katika eneo hili. Wapo akina Zuchu, akina Khadija Kopa na wasanii wengi ambao wanatarajia kufika hapa. Uko tayari kuwapokea wasanii ambao wanaingia katika eneo hili?
Tutawapokea, niko tayari.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.